Diamond Platnumz ni msanii bora wa muda wote Afrika Mashariki. Ni maneno ya mchambuzi wa mziki kutoka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la El Mando, ambapo kupitia kwenye kipindi chake cha Lika Point Mando, El Mando amezungumzia msanii Diamond Platnumz kutoka kwenye tuzo za MTV EMAs kwa mwaka 2024. Kwa mujibu wa El Mando, anasema Diamond ndiye msanii pekee Afrika mwenye tuzo hizo nyingi zaidi na anazo tatu. Anafuatia ni Wizkid na Burna Boy wakiwa na mbili kila mmoja. Kwa Diamond ataichukua hii ataweka rekodi ya kuchukua mara nne na inawezekana akaichukua kabisa, maana sifa zote anazo. El Mando anaendelea kwa kusema kwamba ameongeza kuwa kwa upande wa Afrika Mashariki ukiachana Diamond na Diamond akiwa na tuzo tatu, wasanii wengine wawahi kushinda ni Sauti Sol mwaka 2013 na Alikiba mwaka 2016 ambao walishinda tuzo moja moja. Baada ya hayo hakuna msanii mwingine wa Afrika Mashariki aliyewahi kushinda zaidi ya Harmonize kutajwa mwaka 2019 na Zuchu kutajwa mwaka 2022. Kuna sababu nyingi sana zinazomfanya Diamond Platnumz kuwa msanii bora wa muda wote kuwahi kutokea Afrika Mashariki, ambapo Diamond Platnumz ameweza kutaja kwenye tuzo hizo ambazo zinategemea kutolewa hivi karibuni, ambapo Diamond Platnumz ikumbuka kwamba wasanii ambao walioshawahi kuchukua hiyo tuzo ya MTV EMAs, ambapo Juma Nature yeye alishawahi kuchukua mwaka 2006, alishawahi kuwa nominated mwaka 2006 akiwa ni Best Africa Act, lakini Diamond yeye aliweza kuchukua mwaka 2015, lakini pia akachukua mwaka 2015 mbili, lakini Alikiba alichukua mwaka 2016, Harmonize alikuwa nominated 2019, Diamond akawa nominated 2021, Zuchu akawa nominated 2022, Diamond akashinda tena mwaka 2023, lakini kwa mwaka huu Diamond Platnumz amekuwa tena nominated kwenye tuzo za MTV EMAs ambazo zitatolewa siku za hivi karibuni.